Dozen Selection tuko hapa leo hii maeneo ya Mlimani City kwa CUTTING_MASTER Barbershop, moja kati ya mshikaji ambaye anafanya poa sana kwenye upande wa kuwaweka watu sawa, wadada, unajua warembo na nini, na washikaji ambao wengi wanakujaga hapa. Lakini kikubwa zaidi, utofauti kati ya CUTTING_MASTER na watu wengine ni kwamba huyu mshikaji ana uwezo mkubwa sana wa kuattract wasanii kuweza kuja kufanya naye kazi. Kitu gani ambacho kilimfanya awe ameaminika zaidi kuweza kufanya kazi na watu wakubwa kama hao, ukitofautisha pia na watu wengine? Na leo pia tuliona namna ambavyo jamaa ameongeza idadi nyingine tena ya historia kwenye maisha yake ya kumtambulisha mke wake mpya ambaye pia amemwacha leo hii. Mzee baba, ni aje?
Poa, anakuaje mzee?
Mission gani?
Good sana baba, uko poa?
Niko poa. Inapokuja swala la mtu kufikiria kunyoa, kuanza kufikiria pia wasanii waende wapi kwenda kuweka mionekano fresh, watu wanafikiria sana kuhusu CUTTING_MASTER. Tukumbushe kidogo kwenye historia fupi ya kuanzia hustling zako mpaka kuja kuwa CUTTING_MASTER leo hii inazungumza hapa.
Yes, umesema tu kwamba mtu akifikiria kunyoa, yoyote ule mwenye nywele za kichwani ni mwanafamilia, kwa sababu ukifikiria kunyoa akili ya kwanza inagonga CUTTING_MASTER. Labda tu uwe una mkwanja kwa sababu ya kuja kunyoa, lakini ukifikiria kunyoa lazima akili itakuja kwanza CUTTING_MASTER. Utaingia kwenye page ya CUTTING_MASTER kwa sababu ya kwenda kuangalia style, afu ndo unampelekea kinyozi aenda kunyoa. Hata kama usipokuja CUTTING_MASTER, ila bado ni mwanafamilia kwa sababu tayari una nywele za kichwani. Yes, iko hivyo. Umesema kwamba safari yangu imeanzia wapi? Mzee, safari ilianzia mbali sana kwa sababu ni maisha haya. Tukaanza kuelezeana masuala ya maisha hapa hatumalizi interview. Lakini kiufupi rasmi kabisa kwanza kunyoa, nilianza kunyoa nikiwa nipo darasa la 5. Yes, huko nyumbani kwetu, kijijini kwetu huko. Yes, kwa Kendagao sehemu moja huko, wakati tunaishiishi tu kawaida kabisa, tupo darasa la 5 huko tunasoma soma. Tunapenda maisha ya kunyoa nyoa, maisha ya saluni. Yes. Rasmi kabisa Dar es Salaam nilivyokuja nilianza kunyoa 2009, ndo rasmi kabisa naanza sasa kunyoa, nasema sasa nimeingia kwenye fani rasmi kabisa ya kunyoa. Kaanzia Mbezi pale 2009. Ilikuwa kinyozi kama vinyozi wengine tu wa kawaida wa mtaani. Yes, tumepitia mengi sana. Kuna wakati nitakuwa uwe na taulo mbili, yani una taulo yako hapa na taulo ya mteja begani. Kwamba ni wakati wewe unamnyoa, unafutia jasho alafu unamfuta na yeye jasho kidogo, kwa sababu ilikuwa kuna joto, unakuta sometimes ni kwenye kijibanda tu. So ni vingi tumevipitia. Tukaacha kazi kwa sababu tulikuwa hatuna kazi ya kudumu. Yani unakuta unaachishwa kazi, unaajiriwa na mtu mwingine, sometimes unapiga day work. Hiyo kazi ya kunyoa, mimi sijawahi kubadilisha kazi nyingine tofauti na kunyoa. Lakini nilishawahi kufanya kazi zingine zingine kabla sijaingia rasmi kabisa kwenye kunyoa. Lakini baada ya kuanza kunyoa tu sikuwahi kuacha tena kunyoa kabisa. Na hata leo hii ukiniuliza naacha kunyoa lini, sijui, kwa sababu siwezi kujibu, kwa sababu sijui. Kwa sababu mimi fan nahisi naidai yani. Kwa sababu nimejitumikia sana, nimepoteza usingizi wangu mwingi sana kwa sababu ya hii kazi. Yes, katika kwenda kwenda huku na huku tukaile kazaliwa wazo la tufungue neno CUTTING_MASTER. Yes, nikafungua CUTTING_MASTER nikiwa mwenyewe, lakini nilikuwa na washikaji zangu ambao sasa hivi huenda kawa sio washikaji zangu sana, labda au haturoll nao. Unajua kuna marafiki ambao wanakuja kwenye maisha yako afu wanapita. So walikuwa ni marafiki yangu, ni marafiki zangu ambao walikuwepo kwa kipindi hicho kwenye maisha yangu, na nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo hii bado tupo wote kwenye maisha yetu, kwamba kila mmoja yupo kwenye mitikasi zake, lakini ni washikaji the way, ni washikaji kabisa, hatujai kugombana, tunaishi vizuri, tunasaidiana matatizo. Ilikuwa 2016. Nafikiri tuanzie historia ya CUTTING_MASTER, isiwe historia ya huyu ambaye unayeongea naye sasa. Tuzungumzie historia ya CUTTING_MASTER ili tuwanufaishe vijana wengi sana waliopo mtaani, kwa sababu nikimuelezea mabaya ambayo niliyopitia wakati nikiwa, yani changamoto nilizopitia wakati nikiwa nafanya kazi mtaani, tamuogopesha kijana ambaye sasa hivi anafanya kazi nzuri sana, alafu anatamani awe kama CUTTING_MASTER, alafu akiangalia historia ya CUTTING_MASTER inatisha, nitakuwa simu inspire, nitakuwa namvunja moyo. Zaidi niseme tu kwamba CUTTING_MASTER ilizaliwa 2016, yes, mwezi wa 7, yes, tarehe 9 ndo official kabisa page ilifunguliwa ya CUTTING_MASTER na ikazalishwa jina CUTTING_MASTER, ila haikuwa CUTTING_MASTER, ilikuwa ni nini, ilikuwa ni Master of Cutting.
Okay.
Yes, alafu Instagram
Ni jina tu limechezeshwa pale.
jina likachezeshwa wenyewe Instagram, wakalibadilisha wakaliweka CUTTING_MASTER, ikawa ime sound poa. Yes, changamoto tulizokutana nazo ni nyingi sana bro, labda uniulize kitu kingine.
Kabla ya changamoto, tunafahamu kuna vinyozi wengi sana Tanzania. Dar es Salaam hapo ukija ukizungumza kuna watu wengi sana wanafanya. Wewe kuja kuifanya biashara ya kunyoa ikaja kuwa rasmi, alafu watu wakakuamini kama wasanii, Watu wakubwa, watu maarufu wakaja kwako, watoto wa kike wale warembo kabisa wanakuja wananyoa kwako. Ni kitu gani ambacho uliweza kukifanya hivyo na ikawezekana watu wakawa wanakuamini kiasi hicho?
Mimi nisijisifu sana. Mimi sipendi kujikweza, kujisifu. Niseme tu ni kupambana, ni kupambania na kufanya kazi nzuri. Mimi naamini sana katika kufanya kazi nzuri. So alafu kipindi hicho nafikiri niliwahi bingo mapema, yani kwa sababu ilikuwa Instagram kipindi hicho watu walikuwa watangaza sana biashara zao, hususan biashara ya kunyoa. Alikuwepo Faza Bitebo, alikuwepo ndo anajitangaza tangaza na watu wengine walikuwepo, lakini sio official hivyo. Mimi ni mtoto wa mtaa na njaa zangu bro, nimetoka zangu piga matofali huko, nimeshaonyesha sana mabanda ya video. Kwa hiyo nimekuja nikaona opportunity, nikaona kwamba mbona kujitangaza kwenye mitandao inalipa. Japokuwa zamani nishawanyoga wasanii, lakini sio kiivo, kwa sababu mimi sikuwahi kufanya kazi Sinza, sikuwahi kufanya kazi Kinondoni, sikuwahi kufanya kazi sehemu yoyote hapa town. Unanielewa? Before kabisa. Kwa hiyo kwamba hata wao wasanii wenyewe mimi nilikuwa sikutani nao mara kwa mara. Lakini nilishawahi kumnyoa Dogo Janja kipindi hicho, nishafanya kazi kwa profesa kitambo hicho kidogo tu. Kwa hiyo nilikuwa sina connection kubwa ya wasanii. Lakini kilichofanya zaidi nije nifanye kazi na wasanii wengi ni kwa sababu pia ninafanya kazi nzuri. Unanielewa? Mimi hata watu ambao ninafanya nao kazi sasa hivi ambao ninawaita wanafamilia ambao ni wateja wangu, ni kazi yangu tu nzuri ndio inawavutia, si kitu kingine. Kwa sababu CUTTING_MASTER wakati naanza, wanawake kipindi hicho walikuwa wananyoa alafu hawatembei, yani akinyoa hayuko comfortable kutembea kichwa wazi. Alikuwa ananyoa alafu anafunga kilemba kwa sababu amenyolewa nyolewa tu ovyo, unanielewa? Pigwa denge moja matata. Kwa hiyo watu wengi walikuwaga hawanyoi, lakini CUTTING_MASTER nikawa nawaletea kitu cha tofauti. Mimi nilikuwa nipo radhi bro namnyoa, yani nikimwona mdada yani natamani kunyoa. Akiniambia tunatamani kunyoa, nipo radhi mimi nimnyoe bure hata asinipe hata shilingi 100, unanielewa? Ili mimi nipate picha ya before and after. Nipate tu ile picha ya mdada. Nilikuwa na enjoy tu kuwanyoa wanawake, unanielewa? So chochote kile akipendacho binti bana, lazima mwanaume atanunua. Yaani kwa maana ya kwamba chochote kile ambacho kinapendwa na wanawake na wanaume pia watakipenda na watakifuatilia pia. So nikajikuta ninavyozidi kuposti kwamba before and after, watu waniulizia wewe aishi ngapi? Mimi sina hata followers, na followers sio 400. 400 za chana na 4000 sio 400 followers 400, yes. Bwana yuko wapi hivi na hivi, mtu anakuja sometimes wanaulizia tu bei, lakini sichoki. Nakuwa na posti watu wangu sometimes wa bure. Wanajua watu wangu wa zamani. Shawanyoa sana bure. Ikaenda ile situation ikaenda, nikajikuta naanza kupata baadhi ya wasanii, kwa sababu mimi wasanii wangu wa kwanza kabisa walikuwa mabantu. Yaani katika wadogo zangu ambao nimedumu nao vizuri mpaka leo ni mabantu. So kuna mwanangu mmoja anaitwa Pino akanileteaga washikaji zangu mabantu, wale mabantu nikapiga nao story, nikawa nawanyoa. Tulikuwa tunanyoana kweli kabisa, yani ukiangalia video za mabantu zote za mwanzoni, kazi ilikuwa ni ya kwangu. Yes. Yani zile kazi zote, si boda boda, si nini, no stress, si nini, zote zilikuwa kazi za CUTTING_MASTER. Tulikuwa tunasapotiana. Mimi ni mtu nayependa kuishi na watu vizuri. Wewe leo ukinijua mimi, huwezi kuamini bro, huwezi kujutia kunijua kwa sababu unazidi kuwa rafiki yangu kila siku. Yeah, mimi niko hivi. Muaga mimi sipunguzi marafiki, naongeza marafiki. Ukiona unaweza kujipunguza, jipunguze. Wa mwanangu mabantu wakanileteaga kina Stani. Unajua hiyo sasa tunazungumzia 2018 hiyo.
Ni Bakora.
Yeah, Stani Bakora. Stani Bakora ndo kaanza kunikutanisha na watu wengi sana. Ni bro kwangu. Yes, na ujinga wake yenyewe mnamuona mjinga, lakini mimi kwangu mimi ana thamani kubwa sana kwa sababu ni brother. Yes. Kwa hivyo hivyo tukazidi kukutana na kina Dulla Makabila, mara sio kina nani, kina nani, mwisho wa siku nikajikuta brand inazidi kutanuka, inazidi kutanuka, inazidi kuwa kubwa. Pia ni kujipambania zaidi. Wewe wengi tu wanaonyoa wasanii wengi sana, lakini hauwezi wakawa na jina kama CUTTING_MASTER. Kwa sababu CUTTING_MASTER ni mtoto wa mtaani ambaye anajipambania sana binafsi, ukiachia mbali wasanii kuwepo kwangu. Na mimi pia msanii simchukulii kama mtu anayetakiwa aniletee mimi pesa, kwa sababu wasanii wenyewe wenye hela wako wachache sana. Mimi msanii namtumia kama sehemu yangu ya kunikuzia brand yangu. Unanielewa? So ndo maana pia huwaga naishi nao vizuri sana.
Nilikuwa nataka nikuulize pia kwenye changamoto hapo hapo wasanii ambao umefanya nao kazi. Ni changamoto ipi ambayo ulipitia ambayo ilitokana na wewe kufanya kazi na wasanii?
Hawa wasanii wana changamoto zao kwa sababu wana changamoto zao kwa sababu kuna watu wehu. Mtu kama Dulla Makabila ni mwehu. Akija hapa anaweza akamboa hata mteja, akamkwaza mteja kwa namna moja au nyingine. Yani si unajua zile. Anaweza akaja, unajua wasanii ni watu ambao wamezoea kujiachia. Unanielewa sio? Yani msanii akiingia sehemu kashazoea yeye, akifika akae hapo aweke mguu juu. Unanielewa? Akifika afanye hivi. Sasa unakuta kuna wakati kuna mwingine anataka anyolewe peke yake, ndio maana nikawatengenezea VIP.
Au mwingine anataka kunyolewa peke yake?
So kwa hiyo Yes, anataka huduma VIP, VIP ipo. Lakini pia watu wangu wengi wanapenda kama hivi ambavyo tulivyo. Unajua ukiwepo hapa uwanjani hii ni nyumba. Alafu ukiwepo hapa hivi ni sebule. Ukiangalia hata wapo watu kuna vibe fulani. Ni tofauti na mtu kwenda kunyolea private, ila kuna watu ambao wanapenda private fresh. Ila wasanii ni changamoto sana kufanya nao kazi, hususan kwenye kunyoa, kwa sababu muda wao ni usiku sana sana. Mchana hawapendi kwa sababu ya mazingira. Unakuta mimi sometimes kama jana juzi nilikuwa namnyoa Ned Music. Amekuja hapa saa ngapi? Amekuja saa 7. Ndio kwa nimemnyoa saa 7, kuanzia saa 7 mpaka ameondoka hapa, tumeondoka hapa saa 10 kasoro usiku. Kwa hiyo yani Mzee Iyobo pia ukiwa unataka kumnyoa ni kwamba unaanza, yani unamsubiria saa 7 ndo amekuja, mnaanza kunyoana mpaka hajamalize hivyo. Alafu nakwambia kama naomba ninyoe leo, nitakuwa umnyoe leo kwa sababu kesho ana tukio, labda ana shoot au anafanyaje. So kufanya kazi na wasanii inahitaji akili nyingi sana. Yes, nitakuwa mpole, uwe mvumilivu na nini. Si unajua?
Uliwahi kumnyoa msanii ambaye yuko kwenye mahusiano na mtu maarufu pia, alafu ukamnyoa, labda ikatokea umemkosea, kuna kitu fulani, alafu ikaja ika backfire? Iliwahi kutokea hiyo?
Yupo kwenye mahusiano na mtu fulani alafu nikamnyoa. I mean mimi sijui kama no, hiyo haijawahi kutokea, lakini nachokumbuka nilishawahi kumnyoaga Marioo kipindi hicho. Marioo ilikuwa 2010 na wakati ndo kipindi hicho ndo ameachia dakugumu. Nilimnyoa bana, unajua Marioo ana kialama fulani hapa kwenye sikio hapo. Kikiangalia hiyo nakupa exclusive, yes. Kamwangalia naye kinyama fulani hivi. Sasa kile kinyama mimi nilikikata kile. Cha! Alafu kipindi hicho alikuwa anaogopa ukimwi. Sio kama bado anaogopa vile. Nimeda, oh, CUTTING_MASTER. Mwanangu, oh, ni hizi sio nitapata ukimwi kwa hamna bwana. Ukimwi wa nini wakati mashine tunasafisha nini? Kwa hiyo nilikuwa nampa ile hope. Like, nakumbuka ile tukio sitaka nisahau. Sio ilikuwaje yani. Mashine iliteleza alafu nilikuwa nimemkata. Chui, hizo changamoto tunakutana nazo sana.
Hapo hapo umezungumzia issue ya kukatwa, alafu kama mtu anahofia kupata ukimwi, usalama, upande wa usalama kwa wateja, kwa sababu tumeona hii pia watu wengi wanazungumzia issue za kwenda saluni kushare vifaa, alafu wanakutana na changamoto kama hiyo. Kwa hapa imekuwaje?
Bro, nikwambie kitu. Ingekuwa ukimwi unasambazwa na mashine za kunyolea, wewe usingezaliwa, mimi nisingezaliwa, wala hamna kizazi ambacho kingekuwa salama mpaka dakika hii. Kuna watu vijijini huko, mzee wangu, ni ngoma mashine nitoa, banduka bandua, bandika bandua, alafu ngoma mba mba. So ukiangalia watoto wa kike, watoto wazuri namna hii, hamna hata mba hapo kichwani. Oh, una wasiwasi gani? Una wasiwasi gani? Utasema kwamba eti mashine inasetiwa kwenye, yani inatakiwa ikate nywele. Ukiona mashine inakata ngozi ya mtu, hiyo sio mashine bro. CUTTING_MASTER ni professional. Yaani hata vitu vyetu ukiangalia tunavyovitumia pia unaona kabisa kwamba ni vitu professional. Kuna sterilizer kwa sababu ya kupichemshia mashine. Tuna vitu vingi ambavyo vinakuzuia wewe usipate maambukizi yoyote ya chochote kile. Na mashine zetu huwa ni kwamba ni lazima ziwe zinasafishwa. Yes, kwa hiyo hamna shaka juu ya hilo.
Safi. Uliwezaje kuwa na uwezo wa kuajiri vijana wenzio wengi? Kwa sababu nimezunguka, nimekutana na washikaji kibao, yani kila sehemu kuna vijana ambao wanafanya kitu hicho hicho. Uliwezaje? Kwa sababu sio kila mtu anaweza hii kitu, sio?
Yeah, sio tu kila mtu anaweza hii kitu. Alafu pia nikupe siri, hawa sio vijana, hawa ni wadogo zangu, hawa ni family kabisa. Kwa sababu mtu anapoingia kwenye maisha ya CUTTING_MASTER, kwanza anaingia na tabia zake alizokuwa nazo, alafu anakutana na tabia zetu za hapa, tunambadilisha anakuwa hapa. Si tushapokea mtu mdangaji kabisa. Acha kwa jina ni muhifadhi yani. Unajua? Sema kwa bahati mbaya pia sasa hivi hayupo. Yaani yule mdangaji kabisa. Amekuja kama namna gani? Baada ya hapo amekuja kuomba kazi, tukakuja kugundua baadaye kumbe baada ya kupiga piga naye story na kuja kwambia nimeshafanya kazi hii na hii mara hivi mara kumbe. Lakini baadaye alikuja alitulia, alinyoka hivi, kwa sababu hapa ni shule, hapa ni darasani, unanielewa? Afu hapa ni nyumbani. Unanielewa sio maana yake? Hawa vijana wote unaowaona hapa wote ni uzao wa CUTTING_MASTER. Wamefundishwa na CUTTING_MASTER. Yaani tuna kitu chetu ambacho mimi ndo yule mwenyewe mwenye kitu changu. Alafu kila kitu nikawapa kila mmoja ambaye aliyopo humu ndani. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa hivi ukikaa popote pale unapigwa huduma yako moja safi. Yaani mtu anajua tu kwamba umetoka kunyolewa CUTTING_MASTER. Tuna ladha yetu ambayo kwamba mtu yoyote ukikutana na demu akiwa amenyoa mtaani unajua huyu kanyoa mtaani. Ila akiwa amenyoa CUTTING_MASTER unajua hii kanyoa CUTTING_MASTER. Kutana na mtu amepigwa denge namna ile imesimama afu alieleweki. Ah, sio hapa. Lakini ukutana na kitu mtu kanyoa alafu na unasema yes, au demu mzuri alafu kanyoa kapendeza. Huyo katoka mjengoni. Unanielewa si? Kwa hiyo nilijaribu kuwachimbikizia kila mtu, na hamna mtu ambaye alipigiwa simu akaambia bwana tunatafuta mtu wa kazi, hapana. Kila mmoja alikuwa anakuja kwa wakati wake, anahitaji msaada wa kazi, unanielewa? Lakini akija sasa tayari kwenye maisha Kwenye maisha yangu mi simpi tu msaada wa kazi, mi nampa msaada wa hifadhi ya moyo wangu, yani namuingiza kwenye moyo kabisa, namfundisha kitu nilicho nacho. Mi nilichokiwini ni kumfundisha kila mmoja kitu ambacho nipo nacho, unanielewa sijui? Alafu kile kitu tukitumie ni wote kwa pamoja, tuwape ladha watu wetu. Ndio hilo sasa, unaona kila mtu akinyoa vizuri anapendeza, akinyolewa na huyu anapendeza, akinyolewa na huyu anapendeza. Mimi nilikuwa najua kama natoa tu kama vile love, lakini kumbe nilikuwa natengeneza himaya, nilikuwa natengeneza ngome yangu pasipo mikujua. Nilikuwa natengeneza vijana wengi ambao watakaokuja kunisaidia kufanya kazi yangu iende na wao pia waendelee kupata riziki zao, maisha yaendelee pia, waendelee kujikimu. Kuna vijana sasa hivi hawakuwahi kuhisi kama wanaweza kuimiliki milioni. Lakini mtu akiangalia tu thamani yake ya nyumba yake, vitu ambavyo wanavyovimiliki, anasema yes, nina deserve kuwa kijana wa Kitanzania ninayeishi kwenye nchi yangu na kujivunia mimi ni Mtanzania, kwa sababu anaishi yale maisha ambayo inatakiwa kijana yote wa Kitanzania aishi kwa sababu ya CUTTING_MASTER. So niliwapa hichi kitu kila mmoja ili kimsaidie, kitusaidie na sisi pia. Leo hii mimi nikafungua ofisi yangu. Baada ya kufungua ofisi, wale niliokuwa nawatengeneza ndo sasa hivi nipo nao, na pia kila siku naendelea kupokea watu wapya. So kwa sababu CUTTING_MASTER ni familia ambayo tunatarajia ije msaidie hata mtoto wako, mjukuu wako, ambapo hata kama mimi sipo leo hii nikiwa nipo mbele ya haki, ila CUTTING_MASTER endelee kuwepo. Unanielewa? Ndio maana imezalisha vijana wengi, tunaishi katika upendo. Changamoto za kuishi na vijana wenzangu ninazo nyingi tu, lakini najaribu kwenda nao sawa. Wao wameshanisoma mimi ni mtu wa namna gani, na wao pia nimewasoma ni watu wa namna gani. Hainipi tabu sana, lakini kuna changamoto zake kuishi na vijana wenzio, wewe unaelewa. Yes.
Nimekuja pia nikakutana na Q Boy hapa. Ilikuwaje mpaka ukaweza kukutana naye ukamvuta kijana ofisini aweze kufanya kazi?
Yes bro, ndio maana tunasema kwamba CUTTING_MASTER ni familia kwa sababu imebeba kila aina ya watu. Unajua, Q Boy ni bro, ni mwanetu ambaye alikuwa tunajua alipokuwepo. So alafu pia fani yake tunaifahamu. Uzuri alishatambulishwa kama vile fani hii pia ni ya kwake. Alipoona sasa kuna haja ya kufanya kazi na hawa jamaa, aliponicheki mimi nikaona si mbaya kama nikifanya naye kazi. Nikamwangalia uwezo wake, nikagundua kwamba uwezo wake ni mzuri tu, tunaweza kufanya naye kazi vizuri. Lakini pia bado uwezo wake ulikuwa ni mzuri, ila bado kuna vitu ambavyo CUTTING_MASTER alikuwa hana. Ikabidi tumchukue Q Boy yule, tumchanganye na familia ya CUTTING_MASTER, kwa hiyo tukamtengeneza Q Boy fulani noma sana yani, ambaye sasa hivi yule Q Boy akaenda mpaka South Africa hapo. Unajua juzi ametoka South Na hapa yenyewe tuna michongo mingi tu, tutawapeni baadaye. Utashangaa mwanangu, tutakuwa tuzidi kusapotiana, kwa sababu unaweza ukashangaa sasa hivi CUTTING_MASTER anaenda kufungua branch hata hapo mbele hapo, unashangaa South Africa hapo.
Madiba.
Kwa Madiba hapo mzee wangu, unashangaa kitu ya CUTTING_MASTER imetua hapo fast. Hiyo ni kitu cha kawaida kabisa. Ndio maana tukaamua tumchukue na Q Boy kwa sababu ana vitu vingi, ameshakutana na watu wengi, kashakaa kwenye, yani anafahamu maana ya uongozi ni nini, anafahamu maana ya branding ni nini. So tunasaidia naye vitu vingi. Ukimwachia mbali kwamba tulimchukua kwa sababu kama ni kinyozi, ila tumemchukua kwa sababu ya vitu vingi sana. Yaani kama hivi unavyoona sasa hivi labda akienda Kenya anaenda kufuatilia masuala ya CUTTING_MASTER. Akienda Saudi anaenda pia lazima aitangaze brand ya CUTTING_MASTER. So ni moja kati ya family bora kabisa. Kwa tupo naye na bado tupo naye na tutazidi kuwepo naye kwa muda mrefu sana. Kama kuna lolote lile tutazidi kuambizana, na muziki wake anapiga kama kawa. So unaona mambo anatoka, kama ana ngoma yake mpya sasa hivi ana ishaanza kuvuja vuja, ipo mtaani, yupo na Baddest, ni bonge moja ya ngoma. Ana ngoma yake nyingine inaitwa nini, ameachia juzi pia bonge moja ya ngoma, video South, sio bongo. Kwa sababu ya nini? Ya CUTTING_MASTER. So si tunafanya watu wengine waendelee kuishi maisha yao waliokuwa wanaishi. Ukimwangalia Q Boy sasa hivi bro, ngozi imenyooka, ni ukiangalia ngozi mtu sure anakuambia haki ya Mungu nakuambia wallahi. Q Boy alikuja mimi wakati nakuja nampokea Q Boy, simsemi, ni mwanangu, ni kijana wangu, simsemi vibaya. Tena mpaka nilimwambiaga sitaki wewe unamzungumzia huyu jamaa, unamzungumzia wa nini kila siku? Ili hata na yeye mwenyewe pia awe na amani, asione kama vile alishawahi kumtendaga mtu kitu kibaya.
Nani?
Maisha yatakuwa yaendelee.
Diamond.
Yeah, of course. Sasa sina maana mbaya. Yaani kwamba tu nilimkataza mimi kumuongelea huyu jamaa kwa sababu mimi ni mfanya biashara. Itakuwa nifanye biashara na mtu yeyote yule. So sasa yeye akiwa anajilizaliza mimi sipendi. Kama kuna siku nimemkuta yupo anafanya interview alafu mtu anamuuliza habari tena za Diamond. Nikamwambia wewe vipi mzee? Alafu anataka tena kuanza kutia huruma. Nikamwambia fanya maisha yako bro, akitaka kukuona kama kuna cha kufanya kufanya, lakini sio wewe uanze kujilizaliza. Unafanya kazi sehemu nzuri, unapata riziki yako, shukuru Mungu, maisha mengine yaendelee. Si uende kwa leo hii asingekuwepo CUTTING_MASTER, asingekuwa Diamond. Yani Q Boy asingekuwepo hapa CUTTING_MASTER, asingekuwepo Diamond. Kwa sababu ningekutana naye vipi mimi sasa? Mimi ni brand kwanza, kunifikia tu sio shughuli ndogo, usichukulie poa. So Kwa hata yeye mwenyewe nimemwamini, nikamwambia Diamond wewe amekusaidia ni kukusogeza hata angalau upate hifadhi hizi ndogo ndogo za kina sisi kina Cutting Master, tunakubeba kwa sababu ya Diamond alishawahi kukutambulishaga. So hizo ni fadhila zake, nitakuwa uendelee kuishi maisha yako. Kweli nashukuru Mungu sasa hivi hana stress tena kama zamani. Yeah, iko hivyo.
Kwa sasa hivi ni kama ndo management yake iko hapa.
Ya Q Boy ndo kila kitu hapa. Yaani kwamba yeye management yake ndo hii Cutting Master. Kama kuna management ambayo inataka imsajili, fresh, hatuna shida. Lakini tu kwamba misaada yote, yani ukiona chupa kali ujue hela katolea hapa. Hata kama usipompa mkononi, lakini sikafanya kazi, kapatia hapa. Kwani muziki unamlipa yule sasa hivi bado hujaanza kumlipa. Lakini riziki anayoipata tu kupitia kazi ya kunyoa. Ndio maana watu tusichukulie poa kazi za watu. Usichukulie poa kabisa kazi yangu eti wewe jamaa kinyozi tu. Kinyozi tu bro, mimi nalisha familia, natembelea na ni makalio di, unachukulia poa. Live nakwambia. Yaani maisha ya watu ni kazi za watu. Kwa hiyo so tusapotiane. Juzi nimeenda nimefanya tukio langu kubwa sana, nimependa, nimefurahi, nimeenjoy sana, nimeona watu wengi wameposti kina miradi yao wameposti, sio kina soka mwenyewe nani anaitwa yule? Sako nani? Sako D, sio Sako D.
Sako.
Sako, eti Sako D. Yes, nimeona watu kibao wameposti. Yaani watu kibao wa Simba wameposti, watu ambao wanapenda mipira wameposti. Nilienda nilimnyoa mtu uwanjani kama uliona ile. Yes. So tunajaribu kuzidi kupambania ili tufike huko ambapo unapata.
Ile idea kwanza ilikuwaje ya wewe kufikiria kwamba uende ukamnyoe mtu uwanjani, sehemu ambayo ina watu wengi zaidi?
Hivi unaamini kama ile idea kwanza wazungu wameiiga rafiki yangu? Juzi ni jana sio nimeona mzungu ameposti kwenye page yake. Alafu wabongo eti kuna mbongo mmoja kakurupuka kama chafya, kaenda eti ana comment haya, Cutting Master kuna vitu vya kuiga, iga na hii, eti ananikomentia, ananiita eti kama vile oya ona mwenzio, kama vile oya ona mwenzio kaenda kunyolea uwanjani.
Kusanua hivi.
Nikamwambia wewe mwenyewe kachukua kwangu, ukiangalia posti na siku mbili afu ya Cutting Master nitokea Simba amecheza. Nilienda nikamnyoa mtu uwanjani, unataka kuniambia nini wewe? Nakuta pia nakuta kwenye peji ya udaku, peji kubwa tu, acha nihifadhi kwa jina maana si tu kama Indiana bure.
Haya, ili sawa. Kuna hilo la uwanjani. Lingine ambalo ulifanya huwezi kulisahau ambalo limejenga CV yako kubwa sana kama Cutting Master.
Kama ambaye likanijengea CV kubwa sana. Ai bwana, kwenda kuwanyoa wachezaji wa timu ya taifa ilikuwa kubwa sana. Ilikuwa kubwa sana kwenda kuwanyoa wachezaji wa timu ya taifa. Ilikuwa kubwa sana. Sana sana sana, ilibusi sana. Pia nishafanya mengi ambayo ya kukumbukwa. Bro, mimi nishaenda kunyoa watu Soba House, nilienda kunyoa mateja. Hivyo ni vitu ambavyo kwenye kumbukumbu yangu mimi navihesabu kama ni vikubwa sana kwenye maisha yangu. Mtu mwingine anaweza asiwe anaelewa. Lakini hiyo kwenda kunyoa Soba nilipata experience kubwa sana. Pia nilishawahi kwenda kuwanyoa wanafunzi Bagamoyo, wanafunzi wenye uhitaji Bagamoyo. Kwa mimi kwenda kunyoa watu wenye uhitaji huwa naifanya mara kwa mara, japokuwa kuna wakati zingine siposti, lakini yani mimi ni mtu ambaye napenda kujitolea tolea. Nilienda kufanya pia tukio lingine darajani hapo, nienda nikanyoa darajani. Yaani nifanya vitu vingi bro. Shenda mikoani.
Ishawahi kukutokea labda ukamnyoa mtoto wa kike mzuri ukampendezesha, alafu ikaja ikaleta shida kwa boyfriend wake au mume wake?
Acha umenikumbusha baba. Hii sijaiongeaga sehemu yoyote. Mzee bwana, zamani kipindi kidogo wakati nikiwa nipo Kimara, nilikuwa nanyoa ile, ndio wakati sasa kipindi hicho hii fashion. Unajua kunyoa zamani ilikuwaga sio fashion eh. Cutting Master ndo tume brand sana mpaka ikaonekana kunyoa ni fashion. Kunyoa ni sehemu fulani hivi ya kitu kizuri. Yaani watu walikuwa wanachukua kama vile kunyoa ni uhuni. Sasa nilikuwa nimemnyoa binti moja vizuri kapendeza kinyama. Ushaona kama mtu aliyopendeza hero. Yaani mtu kawaka kinyama. Piga wei moja matata imenyooka hapa eh. Alafu kulikuwa kuna kile kinani kilikuwa kinatembea kimemes kile kinaandikwa kwamba ukimwona mwanamke amenyoa hivi ameweka wei hii, brother tumia kondomu. Sasa hiyo sasa huyo brother mwenye mke wake bwana, nafikiri walikuwa ni wale wenye zana kwamba kila kinachoongelewa mtandaoni ni cha ukweli. Unajua? Bwana bwana bwana. Kamuona mwanamke wake ameweka bridge kidogo fulani hivi kapendeza, alafu akaweka na huo mstari. Akaambia unaninyolea mimi minyoa ya kimalaya zamani, lakini 2018. Unanyolea minyoa ya kimalaya. Kanyoe. Akaambia, mimi siwezi kwenda kunyoa bwana, nimependeza tu, kwani kuna shida gani? Unajua mwanamke akishapendeza bwana umwambie mtu kitu eh. Oa bro, huwezi kuamini alikamata kiwembe akawa anamnyonyoa. Kwa wakati anamnyonyoa akawa anamkata. Bro, alimkata. Alimkata. Unajua maana ya kumkata? Kata manani mingi kinyama, ni madamu yametoka sana.
Yule demu kakimbia, kakimbilia polisi. Kaenda jamaa kakamatwa katiwa ndani. Alafu ndio yule demu anakuja ananiambiaje, bana master, yaani huwezi kuamini jana mume wangu ameninyoa zile nywele, yaani hapa nilipo napokuambia yani ninatoka, yani ni mabandeji kila mahali, ni damu tu. Nikamwambia kisa nini? Ah, mimi niko polisi hapa nje. Nikaenda hapo, micho ilikuwa kituo cha polisi Kimara pale. Nafika, naangalia vile kichwa ile dada haifai. Roho iliniuma sana. Nikamwambia sasa inakueje? Akaniambia nimemkamata yupo humu ndani. Kwa hapa nilipo nataka tumpeleke si gogoni akakae hata siku mbili. Nikamwambia dada sikiza nikwambie kitu. Nikamvuta chemba. Mimi najua mimi ni mwanaume. Nikamwambia sikiza nikwambie, ukimkamata huyu jamaa kwa sababu tu amekunyoa nywele zako ukamweka ndani, hizo nywele zitakuwa. Baada ya kukua unafikiri yeye inakuwaje? Yaani kwamba atakufanyaje yani labda umemkalisha ndani wiki mbili. Hebu achana nayo mambo. Alafu wewe maisha yako haya hapa katikati atakuwa anaendaje? Huyu ni mwanaume, ni wa kwako, ni wa kwako tu. Msamehe. Msamehe bure. Hakuamini. Wewe master, wewe mtu nikamwambia wewe msamehe. Hakuamini yule demu. Lakini mwisho wa siku nilivyoongea naye vizuri, akaenda akamtoa mume wake mwenyewe kwa mikono yake. Nikamwambia bwana bro, sorry bwana kama tutakuwa tumekosea, samahani. Wewe unataka niwe namnyoaje? Sasa hapo jamaa anajibu tena. Anajibu tena.
Bana, story ni nyingi sana ukikutana na Cutting Master. By the way, ni mchizi ambaye amefanya kazi na wasanii wengi na watu wengi sana maarufu kupitia hapa. Watu wamepita hapa, watu wameajiriwa hapa kama vijana kwa ajili ya kufanya kazi, lakini Q Boy naye yuko hapa. Nikauliza swali kwamba hii inawezekana ikawa ni management ya Q Boy, ni supporter tu, au sio bana? So mchongo huu hapa kupitia Dozen Selection, mimi ni Da Boy. Unaweza kucheck kupitia Instagram kama Dozen Selection, lakini pia pale YouTube unacheck kama Dozen Selection, subscribe kupitia pale ili uweze kupata update kutokea hapa, au sio bana? Bana mzee baba, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana, nashukuru sana pia. Bwana, hii ni Dozen Selection, au sio bwana? Namkubali sana huyu jamaa. Dozen, B Dozen, au sio bwana? Dozen Selection. Mchongo mzima utakutana nao YouTube, alafu pia kwenye page ya Cutting Master. Ha, usisahau.